Nikafika mpaka nje ya hospitali. Nikampigia Mwarami kwamba nimefika, nipo hapa nje. Basi Mwarami akaja kunifuata nje. Nilikuwa nalia hata sielewi. Yaani sielewi nilikuwa nalia nini wakati nilikuwa namchukia. Nifika ndani nikamkuta mamake Suma naye analia sana. Nikahisi Suma kafa. Nikasema Mwarami, Suma yuko wapi? Akaniambia yupo ICU sasa hivi. Na kweli niliona pilika pilika za madaktari kuelekea chumba ambacho Mwarami aliniambia ndo kalazwa Suma. Nilichanganyikiwa jamani. Yaani kama mimi ndo nimemzaa Suma, hata mama yake mwenyewe hakuvurugwa kama mimi. Basi nikaona ndugu zake Suma wananionea haya sana. Mi wala hata sikuwajali. Nilikuwa nalia nimekaa pembeni na Mwarami. Nikauliza kwani ilikuwaje? Mwarami akaniambia jana alilewa sana. Sasa na madaktari ndo amesema hivyo. Sasa nahisi hakuwa makini barabarani. Ndo gari yake ikagonga, yani iligongwa na lori. Ila ana hali mbaya sana. Yani tumuombe tu shemeji. Ila mimi sina tumaini kabisa kuwa Suma atapona. Sina tumaini kabisa. Baada ya Mwarami kuongea vile nilichanganyikiwa jamani. Nililia kwa sauti na kwa maumivu makali. Nikisema Suma, nakupenda sana please. Naomba usiniache, usiniache watoto mwenyewe. Nimekusamehe Suma wangu. Mimi sina kinyongo na wewe kabisa, naomba uamke tuongee. Shemi, nimemsamehe kabisa Suma, si atapona eh. Msikilizaji, nilichanganyikiwa. Kila mtu akawa ananishangaa mimi. Mwarami akasema Rabia, kikubwa dua, atakaa sawa. Nikasema jamani, lakini sisi alitaka kuongea na mimi ndo nimefika, nipelekeni basi niongee naye, mimi sihitaji afe, wanaye wanamhitaji. Mwarami akasema Shem, kwani unazungumzia watoto gani? Au umechanganya mafaili Shem? Nikasema hapana, sijachanganya, ninao watoto. Tena watoto wanne. Ile mimba ilikuwa ni ya Suma, aliniacha nikiwa na mimba na nilizaa watoto mapacha wanne, wote ni wanaye. Mimi sikusema tu, ila niliondoka na mimba kwake. Jamani, mimi naomba tu aishi tu amalize, nampenda sana Suma, mimi sitaweza kama litamfika ba, mimi sitaweza kikweli, yani mimi siwezi. Msikilizaji, niliumia sana. Nilihisi huenda kama ningeongea naye jana vizuri, asingepata nini? Asingepata ajali. Yaani mimi nilijua kabisa hivyo kwamba laiti ningekuwa tu yani, lakini anyway, tatizo hatujui ya dakika 5 yanayofuata. Ila ubishi wangu, vinyongo vyangu, kisirani changu cha kijinga ndo vimetengeneza yote. Nilia sana. Nilia sana ile siku nikihofia huenda Suma akafa. Maana kwa jinsi ambavyo nilielezewa hali yake nilikata tamaa kabisa. Afu jumlisha na hali ambayo alitoka kunifanyia siku ya jana, kunikabidhi dokumenti zote. Jamani. Basi wadogo zake Suma kwa aibu wakaja wakaanza kunibembeleza. Eti wifi nyamaza, kaka atakuwa sawa. Yaani hawa msikilizaji ndio chanzo kikubwa cha kuvunjika kwa ndoa yangu. Unajua niliwaangalia tu. Kiukweli nilikuwa na chuki nao sana. Basi tu. Akili haikuwepo kabisa. Simu yangu ilipigwa ila sikutaka hata kupokea. Nilijua tu ni vijana wangu wa kazini wananiuliza kuhusu kufika kazini. Naona waliona kimya na hakukuwa na taarifa. Asemani nikaona dada anapiga. Nikapokea huku nalia namlalamikia dada. Nikasema dada, Suma kapata ajali mbaya ya gari. Ile hali Hilali anaumwa. Mimi sielewi dada. Vipi asipoona wanaye? Mimi naogopa sana dada. Yaani ilikuwa kama chizi. Hilali ambaye ni mtoto wake anaumwa, baba naye ndio hivyo. Yaani najiliza kwa dada wakati najua dada yangu hampendi Suma, yaani hampendi Suma. Ila dada akanituliza. Akaniambia nimeona kwenye habari na nimesikia jina lake limetajwa, kwani uko wapi? Basi nikamwelekeza kwamba niko hospitali. Akaniambia basi jikaze na kuja hapo. Kweli baada ya muda dada akafika. Yaani ile kumuona tu nikaongeza kilio. Dada akaanza kunibembeleza. Nikasema dada, mimi nataka aone wanaye tu basi, mimi sitajisamehe kama atakufa dada. Dada nibembeleza sana mpaka nikanyamaza na nikakaa poa kabisa. Basi tulikaa pale mpaka jioni. Ndo Dokta sakawa anatoka alipolazwa Suma. Yaani nilikimbia haraka kumfuata dokta, nataka kujua Suma anaendeleaje. Dokta akasema, nani ndio Rabia hapa kati yenu? Nikasema ni mimi. Akaniambia njoo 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 kwanza, njoo kwanza wewe. Basi ikabidi nimfuate huku natetemeka. Kamfuata mpaka ofisini kwake. Dokta akaniambia Suma alikuwa anakutaja sana wewe alipoletwa hapa, japo alikuwa na hali mbaya sana. Kwani wewe ni nani yake? Akasema mimi ni mke wake. Akasema sawa. Tokea usiku amefika alikuwa ana hali mbaya sana, ila alikuwa anataja jina lako tu, ila tumeshamfanyia operation, kwa hiyo tumuombee sana. Kikweli hali yake sio nzuri kabisa, maana ameumia sehemu kubwa sana na ni maeneo ya kichwani. Basi baada ya dokta kusema hivyo nikasema ila si ni mzima? Dokta akasema yani mzima, kuwa na amani kabisa, ila ongeza dua maana hali yake ila ongeza maombi. Nikasema sawa, nataka kumuona. Akasema hapana, hatuwezi kukuruhusu, yani hatuwezi kumruhusu mtu yote kumuona kwa sasa, kwa sababu bado ana hali mbaya sana, maana anapumulia mashine. Na Suma wangu mie. Basi nitoka kwa dokta nikaenda kwa mama yake Suma. Nikamueleza na nikamtuliza kuwa Suma atapona na atakaa sawa. Wala mimi sikujali huyu mama amenifanyia mangapi, sikujali. Basi mama yake Suma akasema kweli atapona? Nikasema ndio, ila anahitaji maombi sana, ila atakaa sawa tu. Mama akasema sawa mwanangu. Yaani ni alipoa hiyo siku alipoa kama sio yale aliyekuwa ananitukanaga. Ila huyo mama da, acheni tu. Basi dada zake Suma waliniuliza ni kweli nimezaa na kaka yao? Nikasema ndio. Na watoto naye tena wanne. Basi akatoa simu yangu nikaonesha video za watoto wangu. Walipoona hakuna hata mmoja kati yao aliyegoma kuwa wale sio watoto wa Suma. Na uzuri mimi toka nipo kliniki jina la baba wa watoto nilikuwa naandika Ismail Kibwana, maana ndio jina full la baba yao. Sikuwahi pindisha kabisa, na hata wakisema nataka mali, huyo Suma mwenyewe kashanikabidhi kila kitu. Ha? Na hapo ndo nilikuwa naogopa zaidi. Nilikuwa naona kama anakufa hivi, ndio maana akaniletea vitu vyake vyote. Sikutaka kuondoka ile siku pale hospitali kikweli, ila dada akaniambia kwamba wewe twende kwanza nyumbani ukaweke mambo sawa, kisha utarudi. Nikasema sawa. Na kweli msikilizaji, niko ovyo ovyo tu. Kabidi nirudi home tu kwanza, na aliturudisha Mwarami, akapaona mpaka ambapo nakaa, na alimkaribisha mpaka kwangu. Akawaona na watoto, akasema du, Suma akipona atafurahi sana akijua ana watoto na wewe. Nikasema naomba iwe hivyo, namwombea apone sana. Basi Mwarami akasema atakaa sawa tu shemeji, kikubwa dua zetu, japo inakatisha tamaa sana, lakini tuzidishe tu maombi, maana gari ambayo amepatia ajali haitamaniki, ndio maana naogopa sana Rabia. Msikilizaji, niliona huzuni ya Mwarami maskini. Nilijua anaumia pia, maana ni mshikaji mkubwa sana wa Suma. Nikasema atakaa sawa bwana, usinyong'onyoe hivyo Mwarami. Akasema sawa. Basi nikawaita wanangu wakaja kumsalimia baba yao mdogo. Baada ya hapo Mwarami akaaga na akaondoka, maana ulikuwa ni muda wa usiku hivi. Basi baada ya kuondoka nikabaki sasa na dada yangu. Akaniuliza, haya niambie imekuwaje kwaje kwani? Mimi nikaanza kumuelezea dada ilivyokuwa tangu jana usiku Suma alivyonifuata na kunikabidhi mali zake, na sisi ile usiku kustuka. Nadhani msikilizaji utakuwa unakumbuka nilistuka mimi pamoja na watoto ile saa 9 ile. Mpaka nikapigiwa simu asubuhi kuwa Suma akapata ajali. Kwa nilivyoambia hivyo dada akasema kwamba itakuwa muda ndo Suma alipata ajali. Yaani nyie inaonekana ndo watu wake wa karibu na hizo damu zake ndo zimesababisha nyie mkastuka. Ila kuwa na amani, atapona tu. Basi nikaona ngoja nimuonyeshe na vitu vyote alivyonipatia Suma, hati za mali zake zote. Dada akasema, huyu mbona kama anajitabiria huyu?
Nikasema dada mwenyewe ndo naogopa, yani wewe nipatia ni kila kitu dada, kweli mtu atabakia mzima? Naona kama alikuja kuniaga dada, maana aliniambia yeye anaondoka anaenda mbali sana. Mimi naogopa dada. Basi dada akaniuliza, sasa unalia nini? Afu kwa nini unaogopa? Nikabaki kimya tu. Maana hata mimi sikuwa naelewa kwa nini naogopa vile. Dada akaniuliza, bado unampenda ama ni kwa ajili ya watoto? Nikasema ni kwa ajili ya watoto tu, mimi wala simpendi. Dada akaniambia, hebu acha uongo. Acha muongo, yani acha huo mambo yako ya uongo uongo, na afu unaniona mimi ni mtoto, si ndio? Wewe bado unampenda Suma. Eti ni kwa ajili ya watoto wala umpendi. Wewe umpendi wewe? Hebu acha uongo wako Rabia. Basi nikabaki kimya. Maana mimi sikuwa na cha kumjibu dada. Dada akasema, hivi wewe na Suma kwani mliweka agano la maisha eh? Yaani nyie kila mtu ni chizi kwa mwenzie. Wewe ukisikia kuhusu Suma unapagawa. Na vile sasa unajikazaga tu. Na Suma mpaka akafikia kukuachia kila kitu chake, maana yake anakupenda sana. Kuna agano lote ambalo mshawahi kuweka kwenye mahusiano yenu nyie? Ama haya, afu vipi kuhusu mke wake mdogo bado yupo? Akasema hapana dada, nahisi wameachana. Akasema haya sawa. Kama atapona usijitese Rabia. Wewe rudisha tu majeshi kwa Suma. Sasa mimi naona ndio fungu lako. Maana nitakuzuia mpaka lini? Inaonekana Suma ndio fungu lako. Moyo na akili vyote vipo kwa Suma. Akasema lakini dada, wewe utaridhia mimi nirudi kwa Suma? Dada akasema wewe umesema umpendi wewe. Msikilizaji, nilicheka tu. Nikasema dada, mimi nampenda. Akasema basi sawa, muombe apone, rudishe majeshi, mkalee watoto wenu. Nikasema sawa dada. Basi nikamkumbatia na dada kwa nguvu sana. Basi dada alilala kwangu hiyo siku. Hakuweza kuondoka maana muda ulikuwa umeshakwenda. Na mimi muda wote nilikuwa nawasiliana na ndugu zake Suma waliopo kule hospitali. Kuhusu hali ya Suma ndio nilichokuwa nataka kujua kila dakika, ila hakukuwa na tumaini zuri kiukweli. Kesho yake asubuhi nilidamkia hospitali, nikaambiwa bado hajajitambua, so tuendelee kumwombea tu. Nilizidisha dua kwa Mungu wangu nikimwombea sana Suma apone. Ilikata kama mwezi mzima hivi naenda hospitali tu na Suma bado hajaamka. Yaani bado yupo ICU. So siku hiyo bwana asubuhi nilijiandaa nikaenda kumuona Suma. Ile nafika tu Shem Mwarami akanambia Suma amepata afadhali, amebadilishiwa wodi, kwa sasa ameletwa wodi za wagonjwa wa kawaida, ila bado hajapata fahamu. Nilishukuru sana, at least ilikuwa ni dalili nzuri ya kutia matumaini. Na hapo ndo tuliruhusiwa kumuona. Alikuwa kitandani tu kalala tu. Yaani hata hajitambui, unajua? Da, Suma wangu maskini nilimuonea huruma sana. Basi kuanzia hapo Suma alikuwa anapata yani afadhali taratibu taratibu, alikuwa anapata afueni kidogo kidogo. Maana kadri siku zilivyokuwa zinaenda niliona anaendelea vizuri kipenzi changu. Kulikuwa kuna matumaini ya uzima na nilikuwa naenda kila siku kumuona. Yaani hakuna siku niliacha kwenda kumuona Suma mpaka nikazoeana na madaktari. Siku nilipoenda kumuona Suma, daktari aliniambia, da, Rabia bora umefika. Suma kaamka na kitu cha kwanza kataja jina lako. Nilifurahi sana, nikasema nataka kumuona. Akasema yupo na ndugu zake wodini, wewe nenda tu. Basi nikaenda nikiwa na raha sana. Nikaingia kumuona, nikakuta yupo na mama yake, kamshika mkono anaongea naye. Suma alivyoniona tu alitaka kunyanyuka, mama yake akamzuia. Suma akasema nataka kuongea na Rabia tu. Basi ikabidi watu wote watoke, tukabaki wawili tu. Suma akaniambia, umekuja kuniona Rabia ama? Nikasema ndio Suma, nimekuja kukuona. Na pole sana kwa kuumwa kipenzi. Akaniambia asante sana kipenzi, ila mimi nitaka kufa mwenzio, sitaki tena kuishi. Aliongea huku anatokwa na machozi. Nikasema kwa nini Suma? Akanambia naona sina raha wala amani ya maisha. Hata ajali ambayo nimeipata ni mimi ndo nilisababisha.
Nilipanga kujimaliza tu Rabia. Naona siwezi kuishi bila wewe kipenzi changu. Naona nateseka sana na naumia sana ninapokuona na mwanaume mwingine. Nikamwambia Suma, una watoto lakini vipi kuhusu wao? Je, ukijaribu kujitoa uhai tena wao yaani unawaachaje watoto? Sasa nikaona Suma anataka kukaa. Nikamwambia usikae, wewe unaumwa bado. Basi nikamwelezea pia, naomba usiwaze tena kujiua. Tumezaa, una watoto wanne na hata ule mmoja ambaye umemgonga ile siku, ile ni damu yako, yule ni mwanao kabisa. Msikilizaji, mimi sikumficha, nimueleza kila kitu. Nikamwonyesha na picha za wanawe kwenye simu. Niliona kafurahi mno. Nikasema hawa ni wanao na wanakuhitaji mno. Naomba upone mapema na usiwaze ujinga wote. Akanambia, wewe vipi, hunihitaji mimi au ndo upo na mshikaji? Nikasema kuhusu mimi tutaongea. Kwanza wafikirie wanao tafadhali sana. Unisaidie kulea, mimi nimechoka. Wanao wana miaka 5, naomba uelewe hilo Suma. Suma akasema siamini kama tumezarabia. Mwenzio nakupenda sana. Tafadhali sana mama, naomba tuyamalize. Basi nikamsogelea nikambusu mdomoni. Kisha nikamwambia tutamaliza tu, usijali. Aise, hakuamini kama nimembusu. Nikaona anashika mdomo wake. Akaniambia naomba nikushike mkono. Basi nikampatia mkono wangu, akanishika akaniambia usitoke pembeni yangu tafadhali sana. Nikasema sawa, sitatoka kipenzi. Nilikaa naye pale sana na huku akiwa amenishika mkono tu, hataki hata niondoke. Nikamwambia pumzika basi, akaniambia usiondoke, nataka kulala na wewe hapa. Tafadhali naomba usiniache. Nikasema sawa, sikuache, ila ruhusu wengine wakuone basi. Akaniambia sawa. Akaniachia mkono, nikatoka, ndio na ndugu zake wengine wakaingia. Mimi nikaa naongea na simu na vijana wangu wa kazini nini, na waelekeza kazi zinavyoenda. Nikapiga na nyumbani kuulizia wanangu, wakaniambia wapo poa na wanafanya utundu tu. Basi nikacheka tu, na wajua wanangu ni wanapilika pilika. Basi nikakaa sana pale nje, akaja Shem Mwarami. Akawa anatupigisha sana story nini. Akaniambia Shem, hivi umeolewa kweli? Nikasema ndio. Akasema ah, da, mmeo ana moyo sana yani. Anakuruhusu uje kushinda huko kila siku? Nikasema hayupo, kasafiri ndio maana nakuja huko. Akaniambia ah, do kumbe. Ila Shem, jamaa akipona mkubali tu. Hata mdanganye danganye, atakufa huyu fala huyu, maana anakupenda sana. Basi nicheka tu, nikasema kwa hiyo wewe unataka rafiki yako awe mchepuko kwangu ama? Yaani unamjali sana rafiki yako muda wote, si ndio? Kesi za rafiki yako unazisimamia mno, ila zangu ulikuwa unaniambiaje? Basi nilivyomwambia Mwarami akacheka tu, akaniambia Shem, si ushanichambaga jamani, bado nayo tu. Sasa hivi mkirudiana mimi sitakuwa nasimama upande wake kabisa. Nitakuwa nasimama upande wako tu na kutetea wewe muda wote. Yaani hata kama ukikosea wewe mimi nakutetea. Maana najua nikimtetea yeye wewe ukachukia, basi namuua. Maana kuvumilia kuwa mbali na wewe hawezi. Basi tukabaki tunacheka tu. Mara mamake Suma akatokea bwana, akaniomba tuongee kidogo. Basi mimi nikanyanyuka nikamfuata kumsikiliza. Mamake Suma akaniambia, naona hata aibu kukutazama Rabia. Mwanangu, naomba unisamehe sana. Kweli mimi ni mtu mzima lakini nilikosea. Najua nimekufanyia mabaya mengi. Nimekutukana sana. Mpaka nikamtafutia mwanangu mwanamke. Tena mwanamke mbaya ambaye yani alimbadilisha akili kabisa mwanangu. Akaacha kutuhudumia hadi sisi wazazi wake. Haukuwahi kuwa na baya kwetu Rabia. Ni shetani tu ndo ambaye alitusimamia. Kwa hiyo naomba ufungue moyo wako na unisamehe mimi mama yako. Najiona mama mbaya, nimewatesa wewe na Suma kwa kuwatenganisha ili hali mlikuwa mnapendana mno. Na mlishakubaliana na changamoto zenu. Ila tuliwaingilia tu na tukafanya mvunje ndoa yenu. Ila najutia sana kwa yote niliyokutendea mwanangu. Naomba sana unisamehe kipenzi changu. Msikilizaji, kikweli mimi sikutaka tena kuendeleza kinyongo na huyu mama, maana alichokizaa ndo nakipenda mno mpaka kinaninyima usingizi. So nilimkumbatia nikamwambia, kuanzia leo mama, mimi nimekusamehe kabisa na sina kinyongo na wewe wala mawifi zangu. Nimesamehe mama, naomba uwe na amani kabisa. Basi nilimuelezea pale na nikamwambia kwamba kila kitu Mungu hufanya kwa mipango yake, kwa hiyo tuwe na amani kabisa ya maisha mama.
Mama akasema kweli mwanangu? Nikasema ndio mama, ni kweli ameisha. Basi mama akanikumbatia tu kwa nalia. Kiukweli nilimkunjulia tu roho mama watu. Akaniomba nilale na Suma leo pale hospitali. Maana Suma ametaka kulala na mimi. Yeye anaenda kulala kwake. Maana hajalala vizuri kwa muda mrefu sana kwa ajili ya kumwazia mwanae. Nikasema sawa mama, hakuna shida, mimi nitabaki hapa na Suma. Kweli ndugu zake Suma wote wakaondoka. Nikabaki mimi na Mwarami tu ili tumwangalie mgonjwa. Suma alikuwa anaendelea vizuri tu. Na huo usiku wote tukawa sasa tunaongea naye vizuri tu. Ila muda wote kanishika mkono, hataki hata kuniachia. Sijui alikuwa anajua kwamba mimi nitamwacha. Hata sikumuelewa. Basi bwana, mara anataka sijui nimkumbatie, mara anataka nimchumie, ni fujo tu. Mpaka Mwarami akatuacha wenyewe. Nakumbuka tuliongea mambo mengi sana usiku. Akinitaka tumalize tofauti zetu, turudiane, tulee watoto wetu. Mimi sikuwa nimempa jibu rasmi, ila nilikuwa nipo tayari kurudi kwake, maana niliona nampenda sana Suma wangu. Asubuhi kulivyokucha, ndugu zake walifika, tukapisha pale, mimi nikarudi nyumbani kulala, maana ile siku hatukulala. Suma alikuwa ananiongelesha muda wote. Kwa hiyo tulipishana, wao wakaja na mimi nikaondoka. Baada ya wiki Suma aliruhusiwa kurudi nyumbani. Akaenda kwa wazazi wake kule Kongowe. Na hapo aliwajengea yeye wazazi wake. Na haya yote niliyajua kwa sababu Mwarami alinielezea kwenye kupiga piga story. Basi nikaa nimerudi kazini sasa, nikawa namsalimia Suma kwenye simu nini. Kama kawaida yake, muda wote tu anapiga simu, ila mimi nikawa nampokelea na anaongea naye vizuri mno mwenyewe. Ila sikuwahi kwenda kumuona huko kwao, siji tangu atoke hospitali sijawahi kwenda kumuona. Tulikuwa tunawasiliana katika simu tu. Siku hiyo Suma akanipigia, akaniambia da, umenisusa, hutaki atakuja kuniona eh? Nikasema nitakuja bwana, ila na kuacha ukae sawa kwanza. Akaniambia bado sipo vizuri, naomba uniletee wanangu niwaone nisije nikafa bure. Nikasema Suma, ni maneno gani ya bwana unaongea? Akasema ya, kama ningekuwa nipo poa ningekuwa nishakuja kuona mapema tu. Ila siwezi, bado sipo poa, hata kuendesha gari siwezi. Na kichwa ndo kinanisumbua sana. Basi nikaambia Suma basi poa, mimi nitakuja weekend basi. Uache kumaliza maneno bwana. Basi akafurahi akasema sawa bwana, na kungoja uniletee wanangu niwaone. Nikasema poa. Basi weekend ilipofika nikawaandaa wanangu, nikakodi taksi mpaka kwa huko Kongowe. I say, aliwaporomoshea mjengo wa maana wazazi wake jamani. Huyu kaka alipata pesa ghafla sana wapi? Kweli riziki upanga Mungu. Nilikaribishwa vizuri kama malkia. Mpaka nishangae mama mkwe. Hiyo mwanangu, mwanangu, yani mwanangu zikuwa kama zote. Sasa alikuwa ananiita mimi mgumba, lakini sasa nilipofika, mwanangu, mwanangu. Basi hao mawifi zangu sasa, mara mbebe mwanangu huyu, mara mchukue huyu, yani walikuwa wana raha hatari. Mimi nilikuwa nawaangalia tu, wanangu wanashangaa tu. Basi Suma akatoka, maana alikuwa chumbani kwake akapumzika. Akawaona wanae, akawakumbatia, akawa anawaongelesha nini, wanamsalimia na wanafujo mno, pilika pilika kama zote. Ila niliona Suma akafurahi sana, yani sana tu. Alikuwa na raha sana ile siku. Na tukala kwa pamoja pale nini. Huku wanae wanafanya fujo mpaka Suma akaniambia, Rabia, unaoleaje hao watoto? Nikamsimulia mtiti wake akafurahi huyo. Kisha akaniambia twende nje garden, nataka tuongee. Nikasema sawa kipenzi. Basi tukanyanyuka huku sasa kanishika mkono mpaka garden. Tukakaa juu ya bembea, akasema nimekumisi sana mpenzi. Mimi nilicheka tu nikasema nimekumisi pia. Akaniambia nakupenda sana Rabia, nataka turudishe ndoa yetu. Nikamwambia lakini ushanipatia talaka tatu, hatuwezi tena kurudisha ndoa. Akaniambia Rabia, mimi sijali bwana, nataka kuwa na wewe tu. Yaani nataka kuwa na familia yangu. Yaani wewe na wanangu. Nikasema sawa, basi naomba nipatie muda nijifikirie, nitakupatia majibu. Nilipomwambia vile, kisha nikatoa ile bahasha ya hati za mali zake zote nikampatia. Nikamwambia usiwe na maamuzi ya haraka namna hii Suma, itakuja kukosti hii. Haujafanya sawa kabisa. Alafu ni lini umeanza ulevi Suma? Pombe ndo zinakuvuruga wewe akili, si ndio? Suma akaniambia wewe ndo unanivuruga akili mimi, na wala sio pombe kama ambavyo wewe unadhani Rabia. Wewe ni mwanamke ambaye nakuhitaji sana. Hujawahi kuwa na tamaa na pesa kabisa. Na wewe unampenda Suma tu na wala sio kingine. Tafadhali sana Rabia, naomba tuwe pamoja mama. Na nazidi kuomba msamaha kwa kote ambako nilikupitisha mke wangu kipenzi. Basi mimi nibakia kimya tu. Nikasema nitakufikiria.
Akasema hakuna haja kunifikiria wakati unanipenda na unajua hilo Rabia. Mama ameniambia kwa kipindi chote ambacho nililazwa hospitali ulikuwa unakuja kuniona kila siku. Na muda wote ulikuwa unalia kwa ajili yangu. Tafadhali sana usijitese Rabia. Au unamwogopa dadako? Nikasema hamna, hata simuogope. Akasema kumbe shida nini sasa? Msikilizaji, niliona hebu nisijivunge mie. Nikamkumbatia kwa nguvu na kisi nikampa na nikamwambia nakupenda sana Suma na nipo tayari kurudiana na wewe, maana nimegundua wewe ndo fungu langu. Basi tuliongea mengi mno msikilizaji, mpaka jioni ikafika, nikaaga nikarudi na wanangu kwangu. Zile pesa ambazo alinipatia nilianza kujenga sasa. Mimi sikutaka masiara kabisa, na nilimpatia pesa mtaji dada, akafungua duka la vyakula, na hapo penzi kwa Suma lilirudi kwa kasi ya 5G. Dada kwa hela. Japo hatukuwa tunaonana sana maana bado hakuwa anaweza kutembea kwa muda mrefu, so tulikuwa tunawasiliana sana zaidi. Basi ikapita mwezi hivi, Suma akapona kabisa, akawa anakuja sana mgawani kila siku nini anakuja kuniona, ila bado nilikuwa kama sijafungua moyo vizuri. Maana akitaka kunitoa out nilikuwa namkatalia katalia sana. Sijui alimwambia mama yake, basi simu za mama mkwe na mawifi zikaanza, wanamwombea kaka yao msamaha, nikunjue roho. Wewe Mwarami ndo kila siku, oh, msamee mshikaji, msamee mshikaji. Yani fujo tu. Basi bwana, niliona ngoja tu nifungue moyo. Kwa hiyo nikaingia moja kwa moja penzini na Suma. Safari hii nilijua kupendwa jamani. Aiye, unajua kuna kale ka situation ambako unampenda mtu, unampenda, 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 unampenda. Alafu baadaye anakuona kama mbuzi, kama bata hivi ambaye umekosa shape. Alafu baadaye unakuja unapozi upendo. Akija kukupenda, yani anapenda kwa sababu tayari alishajifunza kumbe wewe ndio unayempenda, na huko ambako alikuwa anapenda alikuwa hapendwi. Kwa hiyo jamani, nilijua kupendwa. Nilipendwa mpaka nilikuwa nasema Suma kazidisha mahaba. Basi akaomba anioe tena, ila ndoa ya serikalini. Anataka kunimiliki kabisa, maana kidini hatuwezi tena, tayari nishakula talaka tatu. Basi nikakubali, ila niliomba nipe muda kwanza ili niongee na dada. Akasema poa. Basi kabidi nimwambie dada ukweli tu kuhusu mimi na Suma. Dada akasema safari hii kabla mjafunga ndoa nataka kuongea na huyo Suma kwanza. Nikasema sawa. Basi kweli dada alikuja kwangu akamuita na Suma nini. Basi dada alimchamba mno Suma kama kawaida yake. Suma kakaa kimya. Dada akamwambia, kwanza hao wanao tumekulelea wewe, wewe mwakuta hivyo anatimiza miaka 5. Tumetumia pesa nyingi sana kuwahudumia. Kuna fidia unatakiwa ulipe. Maana mimi nimetumia kama milioni 10 kwa wanao mpaka unaona hivyo. Maana walikuwa wanaumwa umwa sana, itabidi ulipe. Jamani dada. Unajua mpaka nishangaa, dada yangu kwenye pesa, mbona humtoi? Basi dada akasema, alafu ole wako umsukumize hata singi Rabia. Yaani ole wako hata umnyanyulie mkono Rabia. Yaani nikijua mbona kitawaka. Yaani ukakae kwa tahadhari. Sasa kajifanya umepitiwa na shetani, aisemi mimi sitakuelewa kabisa. Naomba ukaishi na mdogo wangu vizuri, tena chonde chonde bwana Suma. Basi Suma alimtoa shaka kabisa kuwa asiwe na wasiwasi, ataishi na mimi vizuri zaidi ya sana. Sababu kwa kipindi ambacho hatukuwa wote ameshajifunza mambo mengi sana. Na alikubali kulipa fidia zote ambazo dada alitaka. Na hapo Suma ana pesa vibaya mno, so milioni 10 wala hata kuona kama ni pesa ya maana. Maana pesa ilimkubali huyu mbwa. Na alikuwa na miradi kibao. Dada alivyosikia anapewa pesa, we akabadilika, akaanza kumtetea Suma eti. Akaanza kunisema mimi jamani kwenye pesa. Dada Adija. Dada Adija na pesa hakuna kuwatenganisha. Akasema haya na wewe Rabia ukatulie. Sio mara huku mara kule. Suma anakupenda sana mwenzio, Suma anakupenda mno. Na ndoa ni uvumilivu. Sio umepigwa kofi moja tu pap unarudi nyumbani. Hapana, ndoa haihitaji hivyo, umesikia? Yaani Suma kwako kaoza. Na ndio maana anakubali kufanya chochote ili awe na wewe. So ukatulie mdogo wangu. Usianze kusumbua sumbua huko kabisa na usimsumbue Suma, umesikia? Msikilizaji. Unajua msikilizaji, Suma mpaka alicheka kwa sababu Suma ndo dakika hiyo hiyo ametoka kupewa onyo kwamba ukimpiga tu hata kofi ni kesi. Alafu wakati huo huo baada ya kukubaliwa milioni 10 yake, sasa hivi anatoa ushauri kwamba hata ukipigwa kofi moja tu usirudi nyumbani. Eti nivumilie.
Pesa hii. Kwa hiyo Suma mwenyewe alicheka. Anamjua dada yangu vizuri, mnani dada kwa pesa yani. Hii. Basi mimi na Suma bwana tukaenda kufunga ndoa ya serikali. Nilikuwa napendwa jamani. Akaninunulia gari kali mume wangu. Akawajengea kwetu Kilwa kwa shangazi kule. Yaani kuanzia mimi mpaka ndugu zangu hakuna ambaye alipata shida. Na mali zake baadhi alikuwa ananiandikisha mimi ama wanae. Yaani familia yangu ilijaa upendo sana. Kila mtu alijifunza kutokana na makosa. Basi bwana, akaanza kuleta shida eti hataki nifanye biashara. Wewe nilimgomea kato, kanimwambia wewe sitaki kukaa nyumbani. Msikilizaji, si unajua nishajifunza kukaa nyumbani. Sitaki. Mimi sijui uko kwenu nyie ambao labda wanakaa tu nyumbani, sidhani, lakini sidhani hata kama wake wa matajiri wanakaa tu nyumbani, hamna. Jamani, kuna kufa. Haya, akifa wewe unabaki vipi? Watoto? Huh? Wewe. Kwa nilikataa, mimi siwezi kubaki tu kuwa mama wa nyumbani. Nikamwambia kama huwezi basi naomba uniache na maisha yangu. Lakini masuala ya kuwa sijui mama wa nyumbani mimi siyataki, nishajifunza sana. Ni bora tuachane tu, ila kukaa nyumbani hapana. We anajiuri ya kuniacha. Aitoe wapi? Akakubali tu niendelee na biashara, ila akanipanulia zaidi mgahawa wangu, ukawa ni mkubwa zaidi na aliuboresha sana. Nizidi kupata wateja na biashara ilikuwa inaenda. Hey, japo ndo hivyo, nikienda mgawani anatafuta sababu nirudi nyumbani tu. Hakuwa anapenda nishinde sana kule mgawani, eti nitapata mwanaume. Yaani ni ana wivu. Anyway, kikweli Suma ananipenda sana, yani sana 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 sana, mpaka ninavyoongea na wewe hapa hivi sasa hivi nimemuongezea mpaka watoto wawili. So nina jumla ya watoto 6. Mpaka sasa mume wangu ninampenda sana na kila siku namuombea asibadilike, maana kila mmoja yupo hoi kwa mwenzie, ila yeye ananipenda mimi zaidi. Na nina imani ya kuwa Suma ndio fungu langu alionipatia Mungu. Aise, kuna muda mapenzi yanaweza katufanya tukachukua maamuzi ambayo sijui. Lakini ogopa sana kupenda, ogopa kupenda sana. Unajua kuna kupenda na kupenda sana. Mungu atusaidie tukutanishe na watu ambao ni sahihi kwenye maisha yetu. Na maombi ambayo unapaswa kuyazingatia sana msikilizaji ni maombi kwenye mahusiano. Okay? Yes. Mshirikishe sana Mungu kwenye mahusiano yako ili uweze kupata mtu ambaye ni sahihi. Na kwenye kuomba kwako muombe sana Mungu akupatie ishara ambayo kwako ni nyepesi, ni nyepesi mno, maana Mungu ana namna nyingi sana kukujibu. Kwa hiyo omba ishara ambayo itakuwa ni nyepesi mno kuweza kufahamu ya kwamba huyo mtu ni sahihi. Mungu yupo. Niwape tu kitu kimoja. Kuna wakati mimi niliombaga nikasema, Mungu naomba unisaidie, nataka kitu fulani hivi na hivi na hivi, alafu naomba ishara hivi na hivi. Yaani unajiombea ishara kwamba naomba hii fulani hivi na hivi, nikiona hivi na hivi na hivi nijue ndio jibu. Anajibu. Mungu naomba unisaidie hiki na hiki. Natoka nje nikikutana na mtoto tu ambaye atanisalimia shikamo, basi najua umenijibu. Simple. Mungu anasikia na ana namna nyingi sana kujibu. Kwa hiyo kuwa mwazi kwake, mwambie unataka kujibu vipi. Simple sana, okay? Msikilizaji, ndio tumefika mwisho wa hii simulizi. Tumshukuru sana pia kwa muda wake Habiba mara moja kutenga muda kutuandalia tukio hili ambalo limemkuta mmoja ya mwenzetu, na mimi naendelea kuombea uzima na afya njema. Tuendelee kukutana hapa hapa Lumbasi Simulizi. Muda wote ulikuwa nami Lucas Lumbasi. Niseme tu Mungu awe pamoja nawe, atukutanishe tena kwenye simulizi nyingine mpya. Bye bye.